Unajua siku zote usiogope kusemwa. Jua hivi, ukiwa unafanya kazi ya Mungu, kama unafanya kazi ya Mungu na unaifanya kwa nia njema, wale wote watakao kupinga wanapambana na Mungu. Hiyo ujue hiyo kwamba yeyote yule anayekupinga wakati wewe unafanya kazi njema ya Mungu, hawakupingi wewe, wanampinga Mungu. Na kama wanampinga Mungu, anayeshughulika nao ni Mungu mwenyewe. Na kama ni Mungu anashughulika nao, huna haja ya kuwa na kisasi na kinyongo, kwa sababu yeye ndiye anashughulika nao. Wewe ya nini kubeba tena kisasi na kuanza kusema oh, nitaacha WAWATA, mimi nateseka kama kiongozi? Wewe tulia, tulia, tulia. Tulia hapo, tulia. Piga kazi ya Mungu bwana. Piga kazi ya Mungu. Na nikwambie mwanangu, sisi hata kama mapadi tunasengenywa sana, lakini hatuwezi kuacha. Lazima tumeshajifanya kiherehere wa Yesu ni mpaka Kalvari. Hakuna mtu kuacha hapo. Haachi mtu. Kwa hiyo na wewe ambao unasema si WAWATA kuna michango mingi, oh sijui unajitoa sana kila saa, muda vikao na nini, tulia, mpe Mungu nafasi, mpe Mungu nafasi. Furahi, furahia kuifanya kazi ya Mungu. Wewe usifurahie tu kwenda kwenye kitchen party tu na kwenda kuambia watu si na nini na kuongea ongea. Furahi unapoifanya kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayeshughulika katika kuratibisha, kuandika mema yote ambayo umeyatenda hapa duniani, sio wanadamu.